Sana wadada, muwe karibu sana na Mungu awabariki. Haleluya. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Mungu anajua hitaji la kila mmoja wetu ambaye anakuwa hapa. Kuna wengi wanakuwa wagonjwa, kuna wengi wanakuwa na shida mbalimbali. Mungu ndiye anajua shida ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Mungu ili kwamba atende kazi ndani ya kila mmoja wetu. Tutamwalika ndugu yetu Janvier aombe Mungu kwa ajili ya kumuonesha Mungu mahitaji yetu kwa kila mmoja wetu. Karibu sana.
Tunaanza kwa jina la Yesu Kristo, tunasema Baba, tunakuleta mahali hapa tena kanisani kwako Bwana.
Oh Yesu Bwana.
Tunaomba kuleta mahitaji yetu kwako, uende ukayasikilize, uende kutubariki Bwana, maana sina budi kuyataja yote, maana mahitaji ni mengi, lakini wewe ndio unayajua na unayatambua.
Yesu tusaidie Bwana. Utuongoze Kristo, tusaidie. Oh Yesu tusaidie Bwana.
Kila mtu ana mahitaji yake binafsi. Naomba uende kumtembelea katika mahitaji yake, uende kumsaidia, uende kumbariki, uende kumpitia njia tofauti tofauti, maana nikisema nianze kuyataja tunaweza tukalala hapa Bwana.
Oh Yesu. Oh Yesu Bwana.
Wewe ndio unajua mahitaji ya kila mtu aliye hapa kanisani kwako.
Tusaidie Bwana. Oh Yesu tujalie katika mambo yote.
Naomba uende kutusikia mahitaji yetu na uende kutubariki, uende kutufanikisha katika njia tofauti tofauti.
Ndiyo Yesu.
Kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako, kupitia Yesu Nazareti aliye hai. Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo mara moja kwa ajili ya kukomboa muda wetu tutakwenda kukaribisha waimbaji wetu kutuletea wimbo mmoja na wataunganisha kwenye sifa na maabudu. Karibu sana na Mungu awabariki.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwani mlango ni mpana na njia ni kubwa inayokwenda upotevu, nao ni wengi wanaoingia kwa mlango huo. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwani mlango ni mpana na njia ni kubwa
Yesu mwanetu. Mataifa yote yatakusanyika mbele
Mbele yake Bwana Mwokozi.
Wa baba na wa mama watakusanyika,
Mbele yake Bwana Mwokozi.
Vijana na wazee watakusanyika.
Mbele yake Haleluya. Jikaza ubakie tu mconnection ndugu mpendwa. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Tuendelee mwiyo mudi mkumwabudu Mungu. Jikaza uingie kiroho sana, na pengine Mungu atakuzungumzia kitu kimoja ajili ya maisha yako. Haleluya.
Amen, amen.
Tuanze. Ee Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitege sikio lako Bwana katika maombi yangu. E Bwana, nakuomba. E Bwana,
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
unitege sikio lako Bwana katika maombi
Yangu, Bwana, nakuomba.
E Bwana, E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitege sikio lako Bwana katika maombi yangu. E Bwana, nakuomba. E Bwana,
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
E Bwana, oh haleluya. E unitege
Sikio lako Bwana katika maombi yangu, e Bwana, nakuomba.
haleluya. E Bwana,
Tumwabudu Mungu tukisimama. E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
unitege sikio lako Bwana, haleluya.
E Bwana, nakuomba.
Turudie tena. E Bwana, oh,
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
moyo safi, unitege sikio lako Bwana, haleluya.
Katika maombi yangu, e Bwana,
Twende sote, ninakutumaini ya wewe, ili nisiaibike milele. Ninakutumaini ya wewe, ili nisiaibike. Oh, ninakutumaini ya wewe, ili nisiaibike milele. Ninakutumaini ya wewe, ili nisiaibike milele. Oh, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe, e Bwana. Oh, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe, e Bwana. Oh, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe, e Bwana. Oh, ninakutumaini Wewe ili nisiaibike. Oh, ninakutumainia mimi nisiaibike milele. Haleluya.
Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu.
Bwana. Oh, katika huduma yangu adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe Bwana. Oh, katika mwisho wangu adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe Bwana. Oh, katika Ukristo wangu adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe Bwana. Haleluya.
Baba, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu.
Tafakari makuu ya Mungu, ndugu mpendwa, na uone mara ngapi Mungu anakupenda ndani ya maisha yako.
Oh Bwana, nakuomba Nahitaji nione uwepo wako. Nahitaji nione utukufu wako.
Oh Yesu, unatosha na kwenda ndani ya maisha yetu.
Unastahili Bwana.
Hakuna aliye kama wewe.
Unastahili, unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana.
Oh, haleluya. Oh, ninakutumainia wewe ili nisiaibike. Oh, ninakutumainia wewe ili nisiaibike. Oh, ninakutumainia Bwana ili nisiaibike. Oh, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe Bwana. Hata kwa mwenendo wangu adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe Bwana. Hata katika kukutumainia adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe Bwana. Adui
Wasifurahie kushindwa kwangu wewe Bwana.
Haleluya. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waimbaji twakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa. Waimbaji watakatifu
Wanakuabudu Mfalme, umeinuliwa.
Oh, Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Oh, waimbaji, waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme, umeinuliwa juu. Mwabudu, mwabudu Mungu, ndugu wangu, ndugu mpendwa.
Baba, tunakuabudu.
Oh Yesu.
Baba, tunakutukuza kwa sababu hakuna aliye kama na wewe.
Ndugu mpendwa, paza sauti yako ukimwabudu Mungu. Inua sauti yako mwenyewe ukimwabudu Mungu kwa maneno mazuri, maana hiyo pumzi ya uhai anakupatia kila siku.
Nitaliabudu jina lako, nitakuinua, nitakutukuza Bwana, nitakusifu kwa sababu unastahili. Uko yote katika maisha yangu Bwana, utabaki kuwa yote katika maisha yangu Baba.
Angekuwa wa kukulipisha usingeliweza, lakini mupe sifa na shangwe
Asante kwa
Baba wangu, unastahili Yahweh. Asante Bwana, asante kimbilio, asante Jehova.
Mungu tunakuinua, tunakusifu mchana wa leo, tunakutukuza kimbilio.
Tunapaza sauti zetu, tunakutukuza.
Utukufu ni wako Bwana. Wewe Bwana unayefungua njia pasipokuwa na njia, kimbilio. Pokea sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu. Wewe Mungu unastahili, unastahili kuabudiwa kimbilio, sababu ni mengi umeyafanya ndani ya maisha yetu kimbilio. Kukulipa hatuwezi, kukulipa hatuwezi, msaada wa karibu. Inuliwa, pokea sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu. Pokea sifa na shangwe kutoka mioyoni mwetu Bwana. Mioyo yetu inakufungukia kimbilio. Wewe uinuke, sisi tushuke. Wewe uinuke milele na milele Bwana, sisi tushuke. Hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Liinuliwe na libarikiwe jina lako Bwana, maana wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa matendo makubwa ajili ya maisha yetu. O Yesu, miujiza yako inatosha ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza kwa kuwa uko Mungu mwema ndani ya maisha yetu. Hakuna aliye kama na wewe. Tunakutukuza. Haleluya. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa, msaada wa karibu. Hakuna aliye kama na wewe. Ndugu mpendwa, paza sauti yako ukishangilia Yesu. Shangilia utukufu wa Yesu mahali hapa, maana anatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Hakuna aliye kama na yeye.
Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana kwa watakatifu wake Mungu. Katika hali ya kumwabudu Mungu na kumsifu, ndivyo Mungu anapendezwa. Kwa hiyo ni muda wetu ambao tutakwenda kusikia maneno ya Mungu. Mara moja tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Fili awe karibu kwa kutulisha neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Good to be with you and welcome to those of you who are here for the first time. You're very welcome.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi na mnakaribishwa nyote ambao mko mahali hapa kwa mara ya kwanza.
Can we move this forward? Can we move this forward? Can we go a bit forward? You're long there we go.
Tusogeze mbele. Ya, tusogeze mbele.
Yeah. Let's pray and ask God to speak to us.
Acha tuombe na tumwombe Mungu, tumsihi Mungu apate kunena nasi.
Heavenly Father, we open our hearts to you,
Baba wa mbinguni, tunafungua mioyo yetu kwako,
that you would speak to us through your word,
ya kwamba utazungumza nasi kwa kupitia maneno yako,
that our souls would be fed,
ya kwamba nafsi zetu zitakwenda kujazwa
our hearts would be encouraged,
na mioyo yetu itakwenda kuhimizwa
and our minds would be shaped into your image.
na akili zetu zitakwenda kutengenezwa kwa uso wako,
For your glory, amen.
kwa ajili ya utukufu wako. Amen.
Amen. In John chapter 10,
Katika kitabu cha Yohana 10,
Jesus says,
Yesu alisema
the thief comes only to steal, kill, and destroy.
eti mwizi huja tu kwa ajili ya kuiba, kuua, kudanganya na kuua.
I have come that you may have life
Bali mimi nimekuja ili ninyi mpate kuwa na uzima
and have it in abundance.
na kuwa na uzima wa kutosha.
Jesus is saying the reason he came
Yesu alisema sababu ya yeye kuja
is to give life
ni kwa ajili ya kupana uzima
and an abundant life.
na uzima tosha au uzima tele.
He's also saying
Amesema tena
there are people and forces in the world
ya kwamba kuna watu ambao wanaishi katika dunia hii
who Who will not bring life,
ambao wao hawaleti uzima bali wanaleta yaliyo kinyume.
but bring the opposite. Instead of bringing life, they bring death.
Kuliko kuleta uzima, wao wanaleta mauti.
Instead of building you up, they tear you down.
Na kuliko wao wakuinue, wao wanakushusha.
Instead of giving, they take.
Na kuliko wao watoe, bali wanakuwa wanapokea, wanachukua.
And it's important to know which one is which.
Na ni jambo la maana sana kutambua na kujua lipi ni lipi.
Which people, which forces will give to you,
Ni watu wa aina gani ambao watakao kukupa wewe,
which ones will take from you.
na ni watu wa aina gani ambao wako pale kwa ajili ya kupokea, kuchukua, kuchota kutoka kwako.
When Jesus is saying this, he's saying, I'm the good shepherd,
Wakati Yesu aliposema haya, alisema wazi ya kwamba yeye ni mchungaji mzuri.
and the sheep know my voice.
Na yeye akasema ya kwamba kondoo huzisikia sauti yake, kondoo zake.
The sheep need to learn the voice of the shepherd
Kwa hiyo kondoo lazima zisikilize na zijifunze sauti ya mchungaji wao,
and not be tricked into following other shepherds
ili lisipate kwenda kujikuta ya kwamba zinanaswa kwa kufuata kondoo zingine zisizokuwa za kwao, au zikaenda kukuliwa.
or wolves. And the way that we get to know the voice of Jesus
Na njia ambayo tunaokwenda kutambua na kuisikia sauti ya Yesu
is by reading and listening to Scripture.
ni kwa kusoma na kusikiliza kutoka kwenye maandiko.
The more you get to know the voice of Jesus,
Unapohitaji kusikia sana sauti ya Mungu,
the easier it is for Jesus to lead you,
inakuwa ni rahisi tena sana kwa Yesu kusema akuongoze,
and the harder it is for anyone else to lead you astray.
na inakuwa pia vigumu kwa mtu yoyote yule kusema akupotoshe.
But now let's just think for a moment. What did Jesus mean by an abundant life?
Acha tupate kwenda kufikiria kidogo. Yesu alimaanisha nini kwa kusema utakuwa na uzima tele?
Did Jesus mean that every one of his followers
Je, Yesu alitafuta kumaanisha kwamba kila mmoja wa hao wafuasi wake
would live long,
wataishi maisha ya milele au wataishi maisha marefu,
healthy, prosperous lives?
wenye utajiri, wenye afya?
And there were many who will tell you yes.
Kuna wengi walimu watakwambia kwamba ndio, hicho ndicho Yesu alichokuwa akimaanisha.
But then it's hard for us to understand why sometimes we are sick,
Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa vigumu kwetu kuelewa na kutambua kwa nini tunaumwa
or if life is hard,
na kwa nini maisha yanakuwa magumu.
when instead of success we have struggles.
Kuliko kusema tufaulu maisha, tunajikuta tuna matatizo au shida.
And we must remember Jesus said,
Na tunapaswa kukumbuka ya kwamba Yesu alisema ya kwamba tazameni, muwe waangalifu, angalieni kwa Mungu wenu
watch out, be on your guard against every kind of greed,
zaidi ya kila chuki za kila aina,
because life is not measured
kwa sababu maisha hayapimwi
by how much you own,
kwa uwingi wa kipato ulicho nacho,
or it is not measured in the abundance
au maisha hayapimwi
of your possessions.
kwa uwingi wa mali ulizo nazo.
Rich people can walk away from Jesus sad
Watu matajiri wanaweza wakamuondoka wakaenda mbali na Yesu
because they have many things.
kwa sababu wanavyo vitu vingi.
It's harder for a rich person to get into the kingdom of heaven
Hivyo inakuwa ni vigumu kwa ajili ya matajiri kwenda katika ufalme wa mbinguni
than it is to get a camel through the eye of a needle.
kuliko ilivyo rahisi kuichukua ngamia na kuipitisha katika tundu la shindano.
And if that's true,
Na kama huo ni ukweli,
why would we all want to be rich?
kwa nini sasa tuhitaji kuwa matajiri?
Because whatever you have in this world,
Kwa sababu yote ulio nayo katika dunia hii Unaweza ukavipoteza.
you Might lose. So Jesus said, what does it profit a man or a woman
Yesu alisema ya kwamba yamfaidi nini mwanadamu
to gain the whole world
kupata utajiri wote wa dunia nzima
but lose his own soul?
alafu aipoteze nafsi yake mwenyewe?
Sometimes that's the choice. You can have the world,
Wakati mwingine huu ni ukweli, unaweza ukawa na ukapata dunia yote nzima,
but by doing so, you lose your own soul.
lakini katika kupata ulimwengu wote mzima ukajikuta umepoteza nafsi yako.
So if Jesus is saying there's dangers to being rich,
Kama Yesu anasema ya kwamba kuna tatizo kubwa kuwa katika dunia,
could it be that Jesus wants us poor?
je, inamaanisha ya kwamba Yesu anapenda sisi tuwe wa maskini?
Jesus says, our Father is a good Father,
Hapana, kwa sababu Yesu alisema kwamba baba yetu ni baba mwema
and he knows what you need.
na yeye huyajua mahitaji yetu,
You're more important to him
ya kwamba nyinyi ni wa maana sana kwake kuliko wandege wa angani
than the birds of the air and the flowers of the field.
kuliko wandege wa angani na wanyama wa duniani watambapo,
And there are some bright and beautiful flowers here today.
pia kuliko hata maua. Iko hapa tunaona kuna maua mazuri yenye kupendeza, kuna mavazi mazuri yenye kupendeza,
Bright clothes on a dark winter day.
ambao mavazi haya yenye kupendeza yanapendeza siku ambayo ni ya kibaridi, kianga kibaridi pamoja na giza.
Jesus has promised to provide for you.
Yesu ameahidi kutupa ama kuwapeni.
He's promised to give you what you need.
Ameahidi kuwapeni yote yale mnayoyahitaji.
Jesus made some strange promises.
Yesu alitoa ahadi za kigeni.
He promised you peace,
Alituahidi amani
and he promised you trouble.
na alituahidi pia dhiki au shida,
And he promised them in the same sentence.
na aliziahidi pia zote katika usemi mmoja.
In John 16:33,
Katika Yohana 16:33
he says, in the world I will give you peace,
alisema ya kwamba katika dunia nitawapeni dhiki, nitawapeni amani,
but in the world you will have trouble.
lakini ndani ya dunia mtakuwa na shida.
But he says, don't worry,
Lakini akasema msihofu,
because I have overcome the world.
kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu.
Jesus will give you peace,
Yesu atatupa amani,
but because of Jesus,
na kwa sababu ya Yesu tutakuwa na shida.
you'll have trouble. Both of those things.
Vyote hivyo vitakabiliana nasi.
Now, I don't know about you,
Hivyo sijui kuhusu wewe,
but a future full of hardship,
lakini kama unapitia magumu ambao ni mateso, shida, magonjwa,
persecution, troubles, suffering, that doesn't sound to me
hiyo haimaanishi kwangu,
like a life in abundance.
hiyo kwangu haimaanishi kama vile maisha tele yenye utele.
That isn't what I think of when I think of an abundant life.
Hivyo sivyo ndivyo ninavyowazia ninapofikiria kuhusu maisha tele.
So how can Jesus give me trouble and an abundant life?
Je, Yesu ananipaje shida kisha tena anipe na maisha tele?
Do you know what an abundant life is? An overflowing life.
Je, unajua kama maisha tele ni maisha ambayo yaliyo mazuri?
It means that there's something that you have a lot of.
Ambayo hii maisha tele inamaanisha ya kwamba kuwa na kitu ambacho uko nacho kwa wingi zaidi,
There's something that you've got more than you need.
ambacho kuna kitu ambacho unacho zaidi kwa wingi kuliko jinsi ulivyokuwa unahitaji,
There's so much of it.
ya kwamba kinakuwa kwa wingi.
Now, this is a really key question.
Kwa hiyo hii ndio swali ya maana
An awful lot of what?
ambayo fikiria kuhusu jambo gani?
What is it we should have an awful lot of?
Ni kitu gani ambacho unachohitajika kuwa nacho kwa wingi?
What's the thing that you think of
Ni kitu gani unachofikiria ya kwamba ndicho wewe unachohitaji kwa wingi sana?
If I'm going to have an abundance of something, I want it to be this.
Ya kwamba kama unaweza kuwa na kitu cha uwingi zaidi sana, unaweza penda kiwe hiki. Ni kitu gani kwako?
What's the one thing
Ni jambo gani au ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukapenda uwe nacho kwa wingi,
that will make your life a success?
ambacho kitafanya maisha yako kufaulu?
Or what's the one thing if you didn't have it,
Na ni jambo gani ambacho kama wewe usingelikipata hicho kitu,
that would be a sense of failure, disappointment?
ambayo itakuwa kama vile alama ya kushindwa kwako?
Now, some of you may, we may all want to avoid the same things.
Nadhani wengi wenu tunaweza tukajaribu kuepuka hicho jambo, hilo jambo
None of us want poverty.
ambacho jambo la kwanza umaskini, na pia sio magonjwa.
None of us want sickness. None of us want loneliness.
Hakuna hata mmoja wetu ambaye hupenda umaskini au magonjwa au upweke.
None of us want war.
Hakuna hata mmoja wetu anayependa vita.
None of us want an early grave.
Hakuna hata mmoja wetu anayependa na kutamani kuingia makaburini kwa uharaka.
Those are the things we don't want.
Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo kila mmoja ambaye yuko mahali hapa hatuvihitaji, hatuvipendi, sivyo?
But what is it you do want?
Sasa ni jambo gani unalolihitaji wewe?
What is it that will make your life blessed?
Ni kitu gani kitakachokufanya maisha yako wewe yawe yenye baraka?
What is it that you will measure your life by?
Ni kitu gani utakachokipima maisha yako nacho?
Will you measure your life by what's in your bank account?
Je, utapima ya kwamba umefanyikisha kwa kupitia jinsi kipato kilicho ndani ya akaunti yako ya banki?
Will you measure your life by the views on your TikTok or YouTube?
Au utapima kufanyikisha kwako kwa kupitia uwingi wa viewers, watu wa kutazama vitu vyako kwenye TikTok, YouTube na Snapchat?
Will you measure your life by the clothes you have?
Au utapima kufanyikisha kwako kwa mavazi ulio nayo?
Will you measure your life by the number of children you have?
Au utapima mafanikio yako kwa hesabu ya wingi wa watoto ulio nao?
How will you measure your life?
Wewe maisha yako unayapimaje?
What are the things that count for you?
Ni vitu gani ambavyo wewe kwako ndivyo unavyovihesabu kuwa vya thamani?
In Matthew chapter 6,
Katika Mathayo
and verse 19 to 24.
6:19 hadi 24 ya Mathayo 6,
If you could read it, that would be good.
kama mmoja anaweza akatusomea hapo itakuwa vizuri.
Matthew chapter 6, 19 to 24.
Mathayo 6:19 hadi 24. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema: Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa mbovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi na ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, atamchukua huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu Na mali. Amina.
Jesus gives you some choices.
Yesu ametupa chaguo mbili.
You can have treasures on earth or treasures in heaven.
Unaweza ukawa na mali hapa duniani au ukawa na mali mbinguni.
You can have good eyesight or bad eyesight.
Unaweza kuwa na macho mazuri au macho mabaya.
And you can serve either God or money.
Na unaweza ukamtumikia Mungu au ukatumikia mali, pesa.
What's in your heart
Ni kipi kilicho ndani ya moyo wako?
may changes what you look at.
Kile kilicho ndani ya moyo wako kinaweza kikabadilisha kile unachokitazamia.
And what you look at
Na kile unachokitazama
shows you who you serve.
kinaweza kinaonyesha na kufunua yule unayemtumikia.
Overflowing abundant life,
Maisha ya tele
treasures in heaven.
yanatokeana na hazina yako ambayo umewekeza mbinguni.
Jesus promised you abundant life.
Yesu ametuahidi kuwa na uzima tele.
And both verses, they mention thieves and destroy and death.
Na mahali ambapo wezi au wezi pamoja na nundu na kutu na mauti
So what is it that we are going to serve?
haviwezi kufika pale. Kwa hiyo sasa swali kubwa inakuwa ni kitu gani au ni nini tutakachotumikia?
What is going to have our hearts?
Ni jambo gani au ni kitu gani ambacho kitanasa mioyo yetu?
What is it that you really long for?
Ni jambo gani ambayo moyo wako wewe unatamani sana?
The thing you really long for
Vitu vile ambavyo wewe unavitamani sana,
could be the thing you really truly worship.
hivyo hivyo ndivyo vitu ambavyo wewe uabudu kwa wingi.
The house, the job, the career, the family.
Kazi, nyumba, magari na vitu kama na hivyo.
You see that these things are treasures.
Unaona vitu hivi ni akiba,
They will reward you with something.
na akiba hizi zitakwenda kukupatia kitu fulani mwisho, na ndio sababu tunavihitaji.
That's why we want them. We want them because they'll give things to us.
Tunavihitaji kwa sababu vitatupa vitu,
But because they are earthly treasures,
lakini kwa sababu mali hizi ni mali za hapa duniani,
then someone could take them from you.
kuna mtu anaweza akaziiba kutoka kwako,
Rust could destroy it.
ambako nondo zinaweza zikaribu,
Moths could eat it.
na kutu zinaweza zikaribu, na nondo zikavila, na wezi wakaiba.
Thieves can steal it. But what if you had something
Lakini je, kama una jambo fulani
that no thief could ever steal?
ambako wezi hawawezi kuiba?
What if you had something that rust could never destroy?
Je, kama una kitu ambacho hata kutu haiwezi kuharibu?
What if you had something that lasted forever?
Je, kama una kitu ambacho ni cha umilele?
Because that is what Jesus can give you.
Kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho Yesu anaweza akakupa.
The world can give you many things,
Dunia inaweza ikakupa vitu vingi,
but only heaven will give you Jesus.
lakini ni mbingu tu ndiyo iwezayo kukupatia Yesu.
And Jesus will give you life.
Na Yesu atakupa uzima.
Jesus is saying
Yesu amesema
that God will reward those who trust him,
ya kwamba Mungu atawalipa wote wale wanaomwamini,
and he will reward you with himself. He will give himself to you.
na atawalipa wote kwa kujitoa yeye mwenyewe kwa ajili yako.
For God so loved the world
Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu
that He gave his son,
hata akamtoa mwana wa pekee,
that whoever believes in him
ili kila amwaminie asipotee,
would not perish, but have everlasting life.
bali awe na uzima wa milele.
Let's just read a few verses from Psalm 63,
Acha tusome miandiko midogo kutoka kwenye Zaburi ya 63
from verse 3 to 5.
kuanzia 3 hadi 5 inasema, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki mahadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Amina.
Earlier, you lifted up your hands
Eti hapo awali tulipandisha mikono yetu, tulicheza na tulimwabudu Mungu.
and you danced and you praised God. But it's important that we don't just do this on a Sunday,
Lakini ni jambo la muhimu ya kwamba tusiwe tu wa kufanya jambo hili wa kumwabudu Jumapili tu,
but that we say, your love is better to me than life itself.
bali tuwe watu wa kusema ya kwamba uzima wako, upendo wako ni wa maana sana kwangu kuliko kitu kingine chote.
The rich food I need is what Jesus can give me.
Ya kwamba chakula kizuri ninachokihitaji ni chakula pekee cha kutoka kwa Yesu.
His love is better.
Upendo wake watosha na ndio ulio bora.
That what you treasure
Ya kwamba lile unalolichunga na kuweka akiba
is not something,
lisikuwe kuhusu jambo, bali liwe kitu kwa ajili ya mtu mmoja
but someone. That you treasure a person.
ambaye unakwenda kuweka akiba mtu
That you treasure Jesus Christ.
ambao unaweka akiba ndani ya Yesu,
Someone who would die for you.
yule ambaye alikufa kwa ajili yako, yule ambaye atakayezichukua dhambi zako,
Someone who would take your sins. Someone who would take your pains and your sorrows from you.
yule atakayechukua maumivu yako,
Someone who would take your fears from you.
yule atakayechukua woga kutoka kwako,
Someone who would protect you and provide for you.
yule atakayekulinda na kukuchunga,
Someone who, if you follow them, goodness and mercy will follow you all the days of your life.
yule ambaye unapomfuata wema na baraka zitaambatana nawe kila siku ya maisha yako.
And if you follow them, your cup will overflow
Na ukimfuata yeye atakwenda kujaza vikombe vyako vyote
with goodness and mercy.
kwa rehema na mazuri.
Jesus is the true treasure.
Yesu ndiye akiba wa kweli
He has defeated death,
ambaye ameshinda mauti,
and he will give you life.
na yeye atakupa uzima.
To seek first the kingdom of God
Ili utafute kwanza ufalme wa mbinguni na utakatifu wake, na mengine yote yatazidishiwa kwetu.
and his righteousness, and all these other things will be added to you. Love the Lord your God
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote na nafsi yako na nguvu zako.
with all your heart and your mind, all your soul and your strength. Love Jesus with everything,
Mpende Yesu Kristo kwa kila kitu chako,
and he will hold nothing back from you.
na yeye hatakwenda kushika jambo lolote kwa ajili yako, bali atakupa yote.
Christmas is nearly here.
Hivyo Christmas imekaribia,
Time of family and of food and of presents.
muda ambao ni wa familia, wa kuvunja mifupa pamoja na kusherehekea na familia,
Time of many things.
muda wa kubadilisha manguo kwa siku mara 4 na vitu vingi.
But at the center of it all,
Lakini zaidi ya yote
we remember the greatest gift of all,
tunakwenda kuikumbuka zawadi ya ajabu ya zaidi ya yote,
the gift of Jesus Christ,
ambayo ni zawadi tuliyoipewa ya Yesu Kristo,
who took on flesh,
aliyechukua mwili
died on a cross,
akafa msalabani
so that You and me
ili wewe na mimi
can have a relationship with our Father in heaven.
tupate kuwa na ushirikiano na Baba yetu wa mbinguni,
Instead of being outside of the great feast,
kuliko kuwa nje ya sherehe kubwa,
we are invited in
bali tujikute tumealikwa ndani
to sit and to eat at a banquet.
ili tupate kukaa na kuketi mezani pamoja naye.
So I want to encourage you, my brothers and sisters,
Kwa hiyo napenda kuwahimizeni wapendwa wa ndugu,
in this Christmas month,
katika miezi ya Krismasi,
in this Christmas season,
katika muda huu wa Krismasi huu,
treasure Jesus,
ya kwamba tuweke akiba yetu ndani ya Kristo,
because his love
kwa sababu yeye Yesu ni upendo.
is better than life.
Yeye ni bora kuliko uhai, na upendo wake
And his love will never run out.
hautaisha kamwe,
And his joy will never run out.
na furaha yake haitakoma kamwe,
And his peace will never run out.
na amani yake haitakoma kamwe,
And his goodness will never run out.
na uzuri wake hautakoma kamwe,
And his forgiveness will never run out.
na masamaha yake hayatakoma kamwe.
Nothing that Jesus will give you will ever run out.
Hakuna chochote kile ambacho Yesu atakachokupa kitakachokuwa na mwisho.
No famine can exhaust it.
Hakuna familia inayoweza kukibadili,
It can't be dried up.
na wala hakiwezi kikakauka kamwe, hakiwezi kuibiwa,
It can't be stolen. It can't be destroyed.
hakiwezi kuharibiwa,
And it's yours forever
na ni chako milele ukiamini katika Kristo.
if you trust in Jesus Christ. Amen.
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 Amen. Tusimame tuombe. Baba, umesema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote tutazidishiwa. Umetuambia Bwana ya kwamba mwizi huja kwa ajili ya kuiba, kuharibu na kuua, lakini wewe umekuja kwa ajili ya kutupa ule uzima wa milele. Umetuambia Bwana ya kwamba tuwekeze akiba zetu mbinguni, mahali ambapo nundu wala kutu hazitafika. Bwana, onekana kuingia katika mioyo ya kila mtoto wako aliye mahali hapa Bwana, ili kutambua na kujua wapi kwa kuwekeza, wapi kwa kuweka akiba yake, ili kutambua na kujua ya kwamba katika maisha haya yana mwisho, lakini kadhalika na mwisho ya kwamba tutafute kwanza nini ambacho kitakuwa cha maana katika maisha yetu, ya kwamba tukuwe na nani atakayekuwa nasi kila wakati, kila mahali na kila siku. Tuwezeshe Bwana kukutambua na kukujua na kukuweka wewe kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Safari hii ni ngumu Bwana, kiasi ya kwamba bila wewe sisi hatutaweza. Hivyo tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji katika mama aliye mahali hapa, baba aliye mahali hapa, na watoto walio mahali hapa, na nchi yote ya Sweden. Bwana, tunakuhitaji kimbilio. Acha utukufu kurudilie wewe milele na milele, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Asante sana kwa neno la Mungu kwa jioni ya leo. Kwa hiyo tutakwenda kumtolea Mungu. Kama una sehemu kidogo ambayo umeleta, mtolee Mungu kwa muda huu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Tuombe kwa sadaka hii. Tunakushukuru Mungu Baba yetu kwa neema yako. Tunaweka sadaka hii ambayo watakatifu wako wamekutolea Mungu. Wabariki mahali ambapo wametoa, uzidishe Bwana, na mahali ambayo sadaka itachungwa pasifike nondo wala kutu, na utujalie Mungu wetu ili kwamba maisha yetu yawe kwako milele na milele, kupitia uwezo wa jina la Yesu. Amen. Tunakaribisha pasta kuleta matangazo kwa muda kama na huu. Karibu sana kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tangazo ya kwanza ni kwa ajili ya ubatizo. Kwa wale wote ambao wameshapiga hatua ya kusema watabatiziwa, hakikisha sasa majina yako kamili yanafika kwa mtumishi wa Mungu Bya Mungu kwa ajili ya kusema tuyapitishe mbele ili sertifika yako ya ubatizo ipate kuanza kuandaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ubatizo utakuwa muda wote, bado tunatafuta nafasi. Kwa hiyo muda wote ule ubatizo unaweza kukua, na tutaufanyizia nafasi nzuri tu. Tutafanyizia kwenye nafasi inayoitwa Stockholm City Shirka, ndiko tutakao kuwa na ubatizo huko. Siku ikifanyika, ikieleweka, tutawajulisheni. Ni nafasi nzuri tu, unaisikia tu ya kwamba ni kanisa ya nini, ya mji wa hapa Stockholm. Haleluya. Kwa sababu hiyo siku ya ubatizo ikitangazwa, tunasi kila mtoto wote wa kanisa la Neema kuhakikisha kwamba wanakuwa pale ili tusherekee pamoja na wale wote watakaobatiziwa. Haleluya. Na baada ya ubatizo, hiyo wiki ya ubatizo ndio wiki tutakayokuwa na mabarikio kwa watoto. Ikiwa watoto wako hawajabarikiwa, hakikisha ya kwamba umemjulisha mtumishi wa Mungu ili hiyo wiki tutakaopokea Wakristo wapya tupokee pia na watoto wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mojawapo wa tangazo. Tangazo ingine ya kufuata ni kwa ajili ya utoaji. Mpendwa, kwa hapa sasa, kama jinsi ninavyosema kwamba gharama imekuwa kubwa. Familia inapokomaa ndipo pia gharama inakuwa nini? Kubwa. Ulipokuwa single ulikuwa unashinda ukinunua mkate wa Shugifira Kroner, unapanga mwezi wote mzima. Unajua ya kwamba ukikuwa na njaa utakimbia kwa Yakobo, utakimbia kwa Gilbert, utakimbia kwa Vya Mungu, unakula kule, unatoka kule ulishashiba. Unatoka huko fresh. Unafika tu kunyumba ni kulala. Lakini wakati unapojikuta ushakuwa na mke, ushakuwa na watoto, inakuwa vigumu kusema wewe ukakule kule, sasa watoto huko watakula nini? Haleluya. Kwa hiyo gharama inakuwa imekuwa kubwa. Kwa sababu hiyo tukumbuke ya kwamba tulishakomaa, tulishakuwa na international, tunakuwa na Kiswahili, tunakuwa na ibada ya Kiswahili. Na hawa watu kila nafasi wanaingia nafasi yao. Haleluya. Na jinsi wanavyoingia nafasi yao ndio kusema gharama ya nafasi inakuwa yuko kubwa. Kwa sababu hiyo tunahitaji watoto wa kanisa la Neema. Ikiwa ya kwamba unaona ya kwamba Mungu anakubariki, piga hatua ya kusema mwaka kesho uchukue kiwango cha pesa cha kusema mie kila mwisho wa mwezi nitakuwa natoa hizi. Kila mwisho wa mwezi nitakuwa natoa hii. Hiyo ni kutoa, haijamaanisha kwamba ndio hautakuwa unatoa sadaka. Na ukijisikia kutokutoa sadaka hakuna tatizo.
Na ikiwa utakuwa na sadaka ya kuwa unatoa, ongeza sadaka. Unaweza kumwambia Mungu ya kwamba mie nitakujaribu kwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kesi ni kwa sababu kama hatutatoa tutajikuta hata nafasi tunashindwa na kulipa. Haleluya. Na kama gisi tulivyosema, tunahitaji tukaze kwa kutoa ili tutoe nyingi, kubaki akiba, ile akiba itufanye na sisi tununue nafasi yetu, kwa sababu ni matumaini yangu na matumaini yako ya kwamba tujenge, tuwe na nafasi ambayo tutakuwa tunakutanana vendredi, tutakuwa tunakutanana lundi, tutakuwa tunakutanana samedi, tunakutanana dimanche, tunakutanana wiki yote mzima. Programu za vijana, programu za wazee, za wababa, za watoto, za wamama na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ombi langu ya kwamba jikaze kutokuwa unakuya mikono wazi katika nyumba ya Bwana, na ikiwa utapiga hatua ya kusema kwamba kila mwisho wa mwezi sosiali inapokumbuka unakumbuka kupeleka kwa kanisa, tutashukuru. Na ikiwa uko tayari kwa kufanya hivyo, basi utamwona mtumishi wa Mungu Bya Mungu, na ataandika, atachukua jina lako na tutakupatia karatasi fomu ya kusema ujaze. Haleluya. Jumapili siku ya tano inayokuja tutakuwa na maombi, yale maombi yetu ya online. Linki huwa tunaituma mugrupe. Ikiwa haujaingia mugrupe ya kanisa, hakikisha ya kwamba namba yako inafika kwa Janvier au kwa mtumishi wa Mungu Bya Mungu. Namba ikishafika huko utaingizwa kwenye grupe ya kanisa. Haleluya. Janvier au mtumishi wa Mungu, au unaweza kaniona mimi, unaweza kumuona mke wangu, tutakuingiza mu grupe ya kanisa ili uwe unapata habari. Maombi yetu inakuwa ni ya saa moja kuanzia saa 12 hadi saa 1 ya usiku siku ya tano. Kwa hiyo tufike tumwabudu Mungu na tumshukuru Mungu sote kwa pamoja. Hapa tutaingia mahali hapa hadi tarehe 17. Tutakuwa hii mwezi yote hadi tarehe 17 tutakuwa tuko mahali hapa. Tarehe 24 ni dimanche ambayo itakuwa karibu na Christmas. Hiyo dimanche tutaingia, tutakuwa na ibada ya sote kwa pamoja, kanisa zetu zote au familia yetu ya kanisa la Neema, tukimaanisha ibada wazungu wa Kiingereza na wa Kiswidi na wa Kiswahili, sote tutaingilia mahali pamoja, na kanisa tutaingililia Odenplan au sehemu inayoitwa Bethlehem Shirka, ndiko tutakao kuwa na ibada huko tarehe 24, na ibada itaanza na Kenzer pamoja na tarehe 31. Kwa hiyo hiyo ijulikane ya kwamba hatutakuwa mahali hapa. Na tangazo ya mwisho ni kwamba leo hatuko na familia ya Mama Anwarit kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama mtampigia simu na kumjulia hali, itakuwa imependeza. Na ikiwa wengine waliwajulisha kwa sababu gani hawakupatikana, basi itakuwa vizuri mtatujulisha baada ya ibada. Na mwisho, kila mmoja ambaye anaitwa katika huduma ya uimbaji, jisikie uhuru kumwambia mtumishi wa Mungu Bya Mungu ili akupatie utaratibu wa kujiunga pamoja na waimbaji na kundi hili la uimbaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wageni wetu ambao ndio mara ya kwanza kushiriki nasi siku ya leo, tunaenda kuwakaribisheni tena na kuwasia kwamba isikuwe mwisho. Sara. Si ndio hivyo Sara? Isikuwe mwisho. Si ndio hivyo eh? Aya, basi acha Mungu atubariki. Ikiwa nimesahau matangazo mengine, baba ataenda kuongezea. Karibu.
Ya kuongezea, tusimame ili kwamba tuage mkutano. Tuombe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utaujikira kila mmoja wetu tangu sasa na hata milele. Amen.